Rais Uhuru Kenyatta ametangaza muda mfupi uliopita kupitia runinga mbalimbali nchini Kenya kwamba aliyekuwa rais wa Kenya Mwai Kibaki amefariki dunia. Kibaki alikuwa rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya kutoka mwaka 2002 hadi mwaka 2013. Rais Uhuru Kenyatta amesema kiongozi huyo wa zamani wa taifa ataandaliwa mazishi ya kitaifa. Uhuru alitangaza kwamba Kibaki amefariki usiku wa kuamkia siku ya Alhamisi. Uhuru alimuomboleza mtangulizi wake kama kiongozi ambaye alileta ukuaji wa kiuchumi, demokrasia na kuimarisha hali ya uchumi ya Wakenya. Langu jina ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Global TV Online ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua, pamoja na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa sehemu yoyote, au visa vya kusisimua, mikasa na matukio ya kijamii ya kuhuzunisha, bila kusahau matukio yasiyo ya kawaida. Unaweza kuturekodia video ya tukio kwa kutumia simu yako ya mkononi na kisha ukatutumia WhatsApp kupitia namba ya 0657693210, na huku zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yaliyokidhi sifa na vigezo vile vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi kwa simu namba 0657693210 ili ujinyakulie zawadi nono. Global TV Online, ulipo tupo.